Hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam ndani ya ukumbi ambapo mkutano mkuu wa chama cha Chaumma unaendelea hapo ndani, lakini tumepata bahati ya kukutana na Lembrus Mchome. Habari yako kaka?
Salama, hali vipi?
Salama, unajisikiaje?
Namshukuru Mungu, mimi niko salama, najisikia vema kabisa. Na nina furaha leo kurudi tena Mlimani City, lakini nimerudi kwa ajili ya hafla ambayo nimealikwa na Chaumma.
Sawa, tumesikia katika utambulisho hapo ukitambulishwa kwamba wewe ni mwakilishi kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Umesikia bila shaka.
Sahihi kabisa.
Hii inatupa mtafaruku kidogo. Tuelewe nini? Bado upo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Mimi bado ni mwanachama halali wa Chadema mwenye kadi namba CDME 11413 na bado ni kiongozi wa Chadema jimbo la Mwanga, nikiwa na hudumu kama mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Mwanga. Kwa hiyo mimi bado nipo Chadema.
Sawa, kuhudhuria kwako mkutano wa chama cha Chaumma kunaleta tafsiri gani pengine kwa wanachama wengine ambao wanakufuatilia wewe?
Kila mtu anaweza akawa na mtazamo wake na sio lazima mitazamo yetu iwe inaendana. Ni muhimu sana kutofautiana kwenye mitazamo. Mimi nimekuja Chaumma kwa sababu nimepata mwaliko kutoka kwenye ofisi ya katibu mkuu wa Chaumma, na hii ni kwa sababu ni marafiki zangu, ni walimu wangu, wameshawahi kuwa viongozi wangu, wao wakiwa wako Chadema. Kwa hiyo waliponipa mwaliko, mimi nilichukulia kama ni privilege kualikwa na chama kama hiki ambacho kwa sasa kinakuwa kwa kasi kabisa na Watanzania wote wanaona. Kwa hiyo mtu ambaye ataona kwamba ni mimi ni vibaya kushiriki, hasa huo utakuwa ni mtazamo wake na siwezi kumpinga katika hilo, kwa sababu sisi vyama vya siasa hatuwezi tukaifanya siasa kama uadui. Siasa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu ya kila siku, ndio tafsiri kubwa ya siasa. Na ili uwe mwanasiasa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ni muhimu au ni lazima uwe kwenye platform ya wewe kuweza kupractice siasa. Sasa platform hiyo ni ipi? Ni chama cha siasa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumetofautiana, lakini hawa ni walezi wangu wa kisiasa tangia nimeingia Chadema mwaka 2007, wamekuwa wakinilea, wao wametoka. Kwa hiyo mimi sina ugomvi nao kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi wamenikosea personal, kwa sababu hata wakati wakiwa wako Chadema tulikuwa tuna mtazamo sawa.
Tunajiuliza pia, lakini leo pia kesi inaendelea mahakamani ya mgawanyo wa mali, Mahakama Kuu. Ndio maana tunasema kwa nini tumemwona huku ikiwa chama chao bado wapo katika misukosuko ya kukiondoa chama chao katika hili zembwe ambalo linapita.
Kimsingi hatuwezi tukafanya majukumu wote kwa pamoja. Yaani jukumu moja tulifanya wote, hapana. Majukumu ni kugawana. Kwa hiyo wapo ambao wako mahakamani na mimi niko huku nimealikwa, kwa hiyo tunagawana majukumu.
Chama cha Chaumma ni moja kati ya vyama 19 ambavyo vinashiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025, lakini chama chenu nyie mnasema no reforms no election. Leo tunamuona Lembrus Mchome yuko hapa Chaumma, wao wanashiriki uchaguzi. Wewe unajisikiaje ukipitia moment kama hizi?
Kwanza nimewahi kueleza mara nyingi, mimi ni muumini wa reform lakini sio muumini wa no election. Na nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walisaini waraka wa G55 kama utakumbuka. Na G55 ilikishauri chama kwenda kwenye uchaguzi, na tuliweka kwamba zipi ni faida za kushiriki uchaguzi na zipi ni hasara za kutokushiriki uchaguzi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna hasara kubwa kwenye kutokushiriki uchaguzi kwa sababu hatuwatendei haki wa Tanzania. Watanzania wameichoka CCM, hawaitaki tena CCM, wanataka CCM iondoke madarakani. Unaiondoaje CCM madarakani ili hali uko nje ya uchaguzi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndo maana mimi nimekuja kuiona Chaumma, na kimsingi ninawasapoti kwa wao kushiriki uchaguzi kwa sababu ni haki yao ya msingi, na huwezi ukaacha kushiriki uchaguzi afu ukafikiria kwamba una uwezo wa kuiondoa CCM nani serikali iliyoko madarakani, huo utakuwa ni uhaini. Labda hiyo njia ya uhaini, lakini mfumo pekee wa kuweza kushika dola ni kushiriki uchaguzi. Ndio maana mimi nimekuja Chaumma kuwaona wagombea wao, lakini vile vile pia kuwaunga mkono kwa wao kushiriki uchaguzi, sio dhambi.
Chama cha Chaumma bado kinaendelea kuvuna wafuasi wengi kutoka ndani ya chama chako wewe, na tumeona siku ya jana tumeona James Mbowe Amehamia ndani ya chama hiki na leo hii yuko hapa pamoja na Yeriko Nyerere. Wewe unajisikia vipi vile ambavyo chama chenu kinaendelea kupoteza watu wenye ushawishi mkubwa kama hivyo?
Kimsingi ni maumivu, na hili hatuwezi tukaficha. Ni lazima tukubali kwamba tunapoteza watu ambao ni figure za muhimu kwenye chama, ni machinery za chama. Huwezi ukawapoteza watu kama kina Salum Mwalimu, kina Benson Kigaila, kina John Mrema, alafu ukasema kwamba bado tuko strong. Haiwezekani. Kiukweli ni maumivu makubwa kuondokewa na watu, na hili tulilishauri. Na watu ambao wataondoka ndani ya Chadema bado ni wengi sana, kwa sababu watu walishajijenga kwenye majimbo yao, walishajijenga kwenye kata zao, wana ndoto za kushiriki uchaguzi na walikuwa wamejiandaa kushinda uchaguzi. Sasa leo unawaambia kwamba wasiende kwenye uchaguzi, ni nani ambaye atakaye kuelewa, ili hali tayari watu wameshaingia gharama kubwa za kujijenga na kukijenga chama. Kwa hiyo tutarajie bado kwamba kuna watu wengi wataondoka ambao watasababisha maumivu makubwa ndani ya Chadema.
Ukipata nafasi ya kukutana na makamu mwenyekiti John Heche ambaye sasa hivi ndo kiongozi ambaye tunamtazamia katika chama chenu, mwenyekiti yupo gerezani. Ukipata nafasi ya kumshauri kutokana na huu ambao umekuwa mtiririko wa watu kuondoka ndani ya chama, utamshauri nini?
Tumeshashauri lakini hashauriki. Ni makamu mwenyekiti wangu wa chama, tumeshashauri sana kuhusiana na hili swala la baada ya uchaguzi walikuwa wanapaswa kurudisha watu pamoja baada ya uchaguzi wa ndani ya chama, lakini tumemwambia na karibu kila siku tunaongea kwamba kuna haja ya kuwarudisha watu pamoja, lakini shida kubwa ya viongozi tulionao leo wamejaa ghilba, wamejaa viburi, wamejaa ujeuri, hawashauriki. Kwa hiyo sasa namshauri nini kingine cha zaidi wakati tayari tulishashauri?
Unafikiri ni kitu gani kitawaleta tena kwa pamoja nyie kama Chadema? Ni kitu gani mpaka sasa hivi tunazungumza?
Kitu kikubwa cha kutuleta mapema ni viongozi walioko sasa hivi madarakani kukubali kuongozwa na busara na hekima, kwa sababu bila busara na hekima kiukweli hatuwezi tukarudi pamoja. Ni muhimu sana waweze kuangalia kwamba tunatokaje hapa tulipo sasa hivi, kuacha ujuaji, kuacha ujeuri, tukae kwa pamoja, tuweze kushauriana jinsi ya kuweza kukisuka chama upya na kuweza kuirudisha Chadema ile ambayo ndio ilikuwa kimbilio la Watanzania. Kwa hiyo njia pekee ya kuirudisha Chadema ni viongozi wakubwa wa chama kuondokana na viburi walivyonavyo, ujuaji walionao, na kuweza kukaa na kuongea na watu ambao wameumizwa ndani ya chama.
Tunaelekea uchaguzi mkuu, karata yako unaiweka katika chama kipi? Kwa sababu sasa hivi tumeona vyama vya siasa vimekuwa vikipendekeza baadhi ya watu ambao wanaenda kupeperusha bendera katika nafasi mbalimbali ama nyadhifa mbalimbali za uongozi. Karata yako unaipeleka wapi kuelekea uchaguzi mkuu?
Kimsingi ni kwamba Watanzania wanahitaji mabadiliko, na chama ambacho mimi nakiona kwa sasa hivi kiko serious kabisa kuweza kupambana na CCM, kwa sababu lengo letu ni kuiondoa CCM madarakani. Chama ambacho naona kinajaribu kuwa serious ni Chauma peke yake. Ndio chama cha upinzani ambacho nakiona kwa sasa kiko serious. Kwa hiyo mimi nawatakia Chauma kila laheri, na popote watakaponihitaji kwa ajili ya kusapoti, nitasapoti.
Kwa hiyo hapo hapo umesema unaona Chauma ni chama ambacho kinaweza kikawa na ushawishi mkubwa. Kwa maana ipi? Chauma na vitu gani vya kipekee mpaka Mchome leo hii unasema hivyo?
Kwanza ni aina ya watu ambao wapo ndani ya Chauma, kwa sababu hao walioko Chauma leo ndio walioifikisha Chadema hapa ilipo leo hii. Watu kama kina John Mrema ni watu wa mikakati. Watu kama kina Benson Kigaila, Field Marshal, tulikuwa tunamuita Field Marshal akiwa yuko Chadema. Lakini unaona watu kama Salum Mwalimu, watu ambao wana uwezo wa kukaa na kutengeneza mikakati. Kama utakumbuka Salum Mwalimu amekuwa mgombea mwenza mwaka 2020, wakati huo Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa mgombea wa nafasi ya urais. Tunaujua uwezo wake. Kwa sisi ambao ni vijana wake ambao tumefanya naye kazi, tunaujua uwezo wake. Kwa hiyo naamini kwamba Chauma inaenda kufanya makubwa kutokana na aina ya brains zilizopo ndani ya Chauma.
Kwa hiyo tutegemee siku moja Mchome kutumia jukwaa la Chauma kuendelea kufanya siasa?
Kimsingi naweza tu kusema kwamba siasa ni kupata jukwaa la kufanyia siasa.
Kama huwezi kupata jukwaa la kufanyia siasa, huwezi kuwa mwanasiasa ambaye una uwezo wa kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo mimi nilishasema Chadema sio babangu wala mamangu, kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu wakati anagombea wenyekiti wa chama alishasema. Kwa hiyo sitaki kuwaaminisha watu kwamba always nitabaki kuwa Chadema. Lolote linaweza likatokea kwa muda wowote pale nitakapojiridhisha yale mambo yaliyonifanya nikajiunga Chadema yameshaondoka ndani ya Chadema, kwa sababu wakati naingia Chadema kulikuwa kuna vigezo ambavyo vimesababisha mimi kujiunga Chadema. Kwa hiyo nikiona hivyo vigezo vilivyosababisha mimi kujiunga, nikiviona vimeshaondoka, sina haja tena ya kubaki Chadema. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea at any time.
Asante sana kwa wakati wako.
Asante, nashukuru.
Asante.